Asubuhi. Well, tomorrow will be our last match from the first turn of the league. A match we're handing against one of the most promises club in the league. They are growing a lot. They are really building something for the future. I guess even this second part of the league, TRA will show a lot of power. But then we understand they have a plan to grow, and yes, my respect about it. For tomorrow, for sure, we will have a very strong match. We only have, once again, 2 days between the last match, a very, very intensity match against Azam, and now a new one against TRA. About the fact TRA didn't play the last journey, so really they have 1 week to prepare that match. Once again, very, very challenge match. I expect a match with high intensity, facing one team very prepared to play not only in possession but also under suffering press, and they have a good movements to break the press, so we should be prepared for that. But we are also confident, however, the setbacks we are facing, but we still confident. We are in the top of the league. We are playing well. So tomorrow, once again, our challenge is against the opponents for sure, but also challenge ourselves to once again in the different pitch. Till now I had no opportunity to be in the pitch. Will be something also to consider for the match tomorrow. I wish the pitch will be in the good conditions, and for sure will be a very competitive.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu naweza kusema tumejiandaa vizuri. Tumetoka kucheza mchezo mgumu na tumeweza kusafiri kuja hapa Arusha ili kuweza kupata pointi tatu. Sisi kama wachezaji na tunaheshimu sana TRA, najua ni timu nzuri. Katika mechi mbili zilizopita wameweza kupata matokeo, vile vile wana mwalimu mzuri, na kama mwalimu alivyosema kuna kitu anafanya kwa ajili ya kutengeneza timu yao kwa ajili ya mechi zinazokuja. Kikubwa tunaheshimu na tunaona ni timu ambayo ipo vizuri. Kwa sisi kama wachezaji tunapeana morali kuweza kuwa na mchezo mzuri, sababu tulicheza nao kwenye Mapinduzi walitupa mechi nzuri. Kwa hiyo tupo aware kwamba ni timu nzuri na wanaweza kucheza vizuri. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wao. Kikubwa mchezo uliopita tukuweza kutengeneza nafasi, na tukumbuke kwamba Azam ni timu yenye ina quality players kama sisi, lakini kikubwa hicho tushakifanyia kazi na mwalimu ameshatuelekeza. Kwa hiyo tunaamini mchezo huu dhidi ya TRA tunaweza kutengeneza nafasi nyingi na kuweza kupata mabao kwenye mchezo huu.